Rice, but of course, in this scheme, there are
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kusambazwa kwa madawa ya kuzuia wadudu hao, katibu katika Wizara ya Uimarishaji wa Mazao Kello Harsama aliwahakikishia wakulima wa eneo hilo kuwa watapata madawa ya kutosha kukabiliana na wadudu hao.
Kwa hivyo tuko hapa siku ya leo, tumewaletea dawa iko hapa. Niko na zaidi ya 20,000 liters ya dawa ya kupigana na hiyo pest. Hakuna mtu atakosa hiyo dawa, kila mtu atapata. Na watu wangu wako hapa wa kutoka ministry, wataalamu wanajua, ambayo wanaelewa kufundisha nyinyi matumizi ya hiyo madawa so that mtumie kwa njia ambayo iko safe.
Kello alisikitika kwamba wadudu hao wanasambaa kwa haraka na hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa kuwadhibiti.
Siku ya leo kulaunch madawa ya kupigana na hiyo pest inaitwa apple snail ambaye imedhuru na imeleta matatizo mengi kwa wakulima katika area hii ya Kirinyaga. Na tumeambiwa vizuri ya kwamba hii apple snail inaweza toka hapa iende hata sehemu za Bura, sehemu za Tana River, sehemu za Kisumu, sehemu za Western na kila pahali ambayo tunapanda mchele. Na kwa sababu kama serikali tunataka kucontrol kabisa isiende pahali ingine, tunataka kumaliza hiyo shida katika Kirinyaga kwa kupatia nyinyi dawa ya kutosha.
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo na Mifugo KALRO, Daktari Eliud Kiplimo, alisema taasisi hiyo inafanya utafiti kuhusu mbegu bora na za kisasa ili kuimarisha mazao ya wakulima.
Kazi yetu ni kusupport wakulima. Tunasupport wakulima kupitia utafiti kwa kubuni mbinu mpya za ukulima na ufugaji. Leo kwa sababu hii ni siku ya rice, tuko na varieties mingi ya rice ambayo tumetengeneza.
Naye mkurugenzi wa bodi ya kuzuia wadudu Esther Kimani aliwataka wakulima kutumia madawa yaliyoidhinishwa kudhibiti na kuzuia wadudu waharibifu.
Kuna madawa mingi ilikuwa imeletwa kwetu ndio tukague kama tano hivi, lakini hiyo moja tu ndio imefaulu kwa sasa. Kwa hivyo ningeambia wakulima watumie zile madawa zimesajiliwa na Pest Control Products Board, si kwa hii mdudu tu, lakini kwa mimea yote. Na wakati unatumia hiyo madawa, tafadhali soma lebo.
Anthony Mdhiani, Undugu TV.